Jirani, mwambie ni mwanaume au mwanamume, alafu mwambie wanaume ni jinsia, mwambie mwanamume ni sifa. Mwambie wewe ni mwanaume, mwanamume. Haleluya, haleluya. Hapa niwaambie kwa sauti ndogo ili wanawake wasisikie. Kwa sauti ya chini, sitaki wanawake wasikie. Kama hulishi watoto wala huwavalishi wala hutoi matumizi, hata kama mke wako anakuheshimu, ujue anakufariji tu. Kama hujengi nyumba, husomeshi watoto, huleti chakula, huwavalishi, hulipi Azam TV, una sola, hulipi luku ya umeme, kama mke wako anakuheshimu, anakufariji tu, ila moyoni anasema sina mtu. Si tumekuja kupeana siri? Unajua hapa tuko theater. Hapa tuko theater, hapa tuko mlimani na askofu. Yaani askofu amewaita wanaume wenzake kuja kuwaambia kama hujengi, hulishi, huvalishi, hulipi luku. Askofu wenu amekuja kuambia kama unafikiri mama anakuheshimu au anakusaidia, ujue anakutunzia tu heshima, ila moyoni mwake na kwa ndugu zake na kwa mashoga zake anasema sina mtu. Anasema sina. Yaani wewe ni mwanaume, sio mwanamu. Mke wangu ana heshima sana, ananivumilia sana, ananichukulia sana, mtu poa sana. Nakwambia sio poa, anasema anaishi na nguruwe, sina mtu. Na uwe makini, hata akienda kukopa kule kwenye mikoba akalipia mtoto, usifikiri hiyo mnajua ninyi peke yenu, wanajua watu wengi sana. Nimemsaidia baba, najua hata kidogo ashindwe, nikachukua vikoba hiki na kikoba hiki, nimemsaidia baba wa watu jamani. Mwanamke hata kama ameokoka atakusema tu. Mama Kesi ameanza kupiga fire. Mungu wa mbinguni, mshike askofu, anapotosha, askofu anaharibu. Hamna kuharibu hapa, lazima tuharibu ili tujenge, tubomoe, tujenge. Mwanaume akalie nafasi yake, mwanaume akalie nafasi yake. Imekaa vizuri eh. Maharage yanayoliwa mwaka mzima uyajue, mahindi ya mwaka uyajue, ulezi wa. Ndio maana Ibrahimu anasema wanapita hapa wageni, kachukueni ndama mbugani, mboga anajua baba. Acha kula vyakula usivyojua vimetoka wapi. Mwangalie jirani yako, Mwangalie, tunagombana, mimi nawapenda. Mwambie utakula na vya wanaume wenzako. Pilau huulizi, soda huulizi, vitambaa vya suti huulizi, TV imeletwa mpya huulizi. Kuna siku itaingia gari mpya. Mwangalie jirani yako, mwambie utakula vya wanaume wenzako. Kalete ndama aliyenona mbugani, paka mboga. Tuambiane ukweli, wanaume wangapi wanatoka asubuhi wanarudi jioni hawajui mboga inatoka wapi? Ni wachache, tuwe wa kweli. Anakuja anafoka anafoka anafoka, chakula kiko wapi? Nimewaambia kwa sauti ya chini. Nyosha mkono wa kulia kama una dhambi kama mimi, lakini hata wanawake nyosha tu, nyosha tu kama una dhambi kama mimi. Mwenyezi Mungu nisamehe nilikotegea, ambako sijasimama sawa sawa. Nipe nguvu kimwili, kiroho, kiakili, kiuchumi, ili nishike na kuitekeleza nafasi yangu vizuri kama kichwa cha nyumba. Mwenyezi Mungu nitetee, nisaidie kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Baba, sina kalamu. Mpigie anko. Kuna maanko ambao sio anko. Kuna maanko ambao kila wewe ukisafiri umeenda Mwanza, mtu anakuja, watoto wanaambiwa anko. Shauri yako. Kuna anko na banko. Kuna anko na si ndio kuambiana ukweli. Baba alipoenda Mwanza, anko amenipa daftari. Na wewe unajifanya umeokoka. Bwana asifiwe. Kalia vizuri. Hatusemi usisaidiwe. Hata mimi nasaidiwa. Si nimesema nimetumiwa mbegu ya vitunguu? Sijasema usisaidiwe. Nimesema iwe katika kusaidia au kusaidiwa, simama imara. Uwe mwanamume. Fahamu nafasi yako. Andika. Andika hii. Fahamu nafasi yako. Fahamu. Fahamu nafasi yako. Koma. Iteke nafasi yako. Reclaim, claim and reclaim. Iteke.